Mtazamaji wa Serengeti Media Center, kwa mara nyingine tumepata fursa ya kuweza kufika katika mradi ambao unasimamiwa na chuo cha World Changer Vision Tanzania, kama ambavyo tumekuwa tukikujuza mara kwa mara kuhusiana na ujenzi huu wa chuo ambacho kinatarajiwa kukamilika na kuweza kuchukua takribani zaidi ya wanafunzi 200 ambao watapata elimu katika chuo hiki. Na leo tuko na mhandisi ambaye anasimamia ujenzi huu kutoka taasisi ya World Changer Vision Tanzania, ambaye atajitambulisha lakini pia atatueleza ni kwa namna gani mradi mpaka sasa umefikia na kipi wanatarajia kukifanya hadi kuweza kuhakikisha kwamba chuo hiki kinaweza kukamilika. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Wegesa Nikolausi Magige, ni mhandisi ujenzi kutoka World Changer Vision Mugumu Serengeti. Kama tulivyokwisha eleza toka awali, mradi wetu wa chuo cha VETA umeanza na jengo la ibada na ujenzi unaendelea, na jengo letu liko kwenye hatua ya finishing kama tunavyoona.
Ule muda ambao ulikuwa umewekwa ilikuwa ni takribani miezi 4. Unadhani malengo yale ya muda kuweza kukamilika kwa jengo hili umetimizwa?
Asante. Jengo letu tangu limeanza hivi sasa lina zaidi ya miezi 2 tangu tulipoanza ujenzi, na makubaliano na mkandarasi kumaliza ujenzi wa jengo la ibada ni miezi 5. Kwa hiyo tukiangalia, tukiona hapo tuko ndani ya muda hadi kukamilisha ujenzi, jengo letu kukamilika, tuko ndani ya muda.
Na tukiachana mbali na jengo la ibada, pia kitu kingine ambacho kilikuwa kimetajwa ni pamoja na shimo la maji taka. Pengine kwa upande wa shimo mmefikia wapi?
Pia shimo la maji taka, yote septic tank na soakaway pit tunaendelea nayo, na yenyewe bado tuko na yako ndani ya muda.
Pengine sasa tupate kufahamu baada ya hatua hii, jengo kama tunavyolitazama linaelekea kukamilika, lakini pia kwa upande wa mashimo ya maji taka pia yanaweza kukamilika. Baada ya hatua hii, labda tupate kufahamu nini kinafuata baada ya majengo haya.
Kwa mpangilio uliopo, baada ya jengo la ibada kukamilika, tutaenda phase nyingine ambayo itakuwa ni jengo la administration. Baada ya jengo la administration pia tutakuwa na mabweni kwa ajili ya wanafunzi wetu ambayo pia yatafuata, na baada ya hapo pia tutakuwa na phase nyingine ya public toilet zitakazojengwa, na pia tutafuata madarasa.
Pia tupate kufahamu kutoka kwako jengo kama tunavyoliona, tufahamu ndani ya miezi 2 katika hatua zipi ambazo zimefanyika hadi kuweza kufika jengo kuonekana katika hatua hii hapa.
Hatua tulizoanza nazo mpaka kufikia hapa, kwanza tulianza na site clearance. Kama tulivyoona tangu mwanzo kulikuwa na poli sana maeneo ya site. Tulianza na site clearance. Baada ya hapo tukafata uchimbaji wa msingi. Baada ya uchimbaji wa msingi tulianza kujenga msingi wenyewe. Tulivyojenga msingi tukamaliza, tukafata kumwaga jamvi mpaka kupandisha ukuta. Kama tunavyoona tumeshafikia hatua hadi ya roofing. Yeah.
Tutegemee nini sasa kwa watu ambao wanakutazama kupitia Serengeti Media, mafanikio baada ya kukamilika kwa mradi wa chuo cha World Changer Vision Tanzania?
Kwa kweli kwa Watanzania wanaotutizama watarajie tu mambo mazuri kutoka World Changer Vision, kwa sababu mradi tunaoenda kuwekeza hapa si tu kwa wananchi wa hapa Mugumu Serengeti, bali kwa Watanzania wote, kwamba elimu itakayokuwa inatolewa hapa itakuwa ni kwa ajili ya vijana wa Kitanzania wote, ikiwezekana hata nje ya nchi, kwa sababu tutaenda kuprovide kozi mbalimbali baada ya majengo kukamilika. Kwa hiyo kwa wananchi na watazamaji wote, mimi nipende kuambia kuwa mradi utakapokamilika watanufaika sana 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 na elimu na mafunzo yatakayoenda kutolewa kwenye chuo chetu cha World Changer Vision.
Pia tupate kufahamu mpaka kukamilika kwa jengo hili, tupate kufahamu kuhusiana na ubora, ukiwa kama mhandisi kuzingatia ubora katika ujenzi wa jengo hili, lakini pia tunajua kuna changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza katika masuala ya ujenzi. Pengine kwa nafasi yako kama mhandisi, hili unalionaje?
Nipende kusema kwamba hakuna kazi inayofanyika bila kuwa na changamoto. Kila kinachofanyika ili kuweza kufika mbele lazima kupitia changamoto. Lakini namshukuru Mungu kwa changamoto ambazo tumeweza kuzipitia hapa, aidha ni za kiufundi au za kibinadamu, zote zimekuwa zikitatuliwa vizuri. Kwa hiyo hatujaweza kupata changamoto kubwa sana ya kuweza kusababisha tuweze kusitisha mradi wetu au kuweza kusimamisha kazi. Kwa hiyo changamoto zote ambazo tulikuwa tunazipata tumeweza kuzitatua ndani ya muda na hazijaweza kupelekea sisi kuweza kusitisha kazi. Mradi unaendelea taratibu phase kwa phase. Tunawashukuru wananchi wameweza kupokea mradi kwa mikono miwili, na mara patakapokamilika wataweza kuona manufaa watakayopata hapa ni makubwa sana. Na pia ningeweza kuwaomba wananchi wanaozunguka eneo lote la site ambapo tunajenga chuo chetu kuweza kuutunza huu mradi vizuri, kwa sababu sio kwamba tumejijengea sisi World Changer, kama nilivyosema awali, tumeujenga kwa ajili ya vijana wetu. Na vijana wetu ni wapi? Vijana wetu ni hao wote wanaozunguka eneo hili. Kwa hiyo tungeweza kuomba waweze kuutunza vizuri, ikiwepo miundombinu yote ambayo tumekwisha wawekea, maji, umeme na mpaka majengo tutakayowawekea hapa. Kwa hiyo tungeomba ushirikiano wao.
Kwa nafasi nyingine pia hapo awali tulipata kuzungumza kuhusiana na swala la vibarua kipindi msingi unaanza na katika kupandisha hili jengo, lakini sasa tunaona kama wale tuliowakuta awali sio waliopo kwa sasa. Pengine mmesimamia vipi kuhusiana na hawa vibarua?
Okay. Kwanza kampuni tulionayo, amini mkandarasi tulionaye site, Touch Enterprises Company kutoka Mwanza. Sio tu kuweza kuwapata mafundi kutoka sehemu mbalimbali, bali ameweza kuwatumia watu wanaozunguka eneo lote la site, jamii inayozunguka hapa. Kama vibarua tumeweza kuwapata katika kijiji hiki hiki na wengine kuzunguka Mugumu Serengeti. Kutokana na hatua tunazopitia katika ujenzi, tumekuwa tukibadilisha mafundi. Sio yule utakayemkuta kwenye msingi utamkuta akipaua. Kwa hiyo kulingana na hatua tunazozifuata katika ujenzi, kuanzia msingi mpaka kufikia kupaua mpaka kufikia kupaka rangi, tunabadilisha mafundi kulingana na kazi inayokuwa inafanyika. Ndio maana huwezi kuja leo unamkuta huyu aliyekuwa anajenga hapa, utamkuta anapaka rangi, hapana. Kwa hiyo kazi, mafundi wanaendana na kazi zinazokuwa zinaendelea hapa, ila wanufaika wakubwa wamekuwa ni watu kutoka hapa hapa Mugumu Serengeti.
Mtazamaji wa Serengeti Media Center, tulikuwa na mhandisi kupitia taasisi ya World Changer Vision Tanzania Bi Wegesa, ambaye ameweza kutufafanulia kwa uzuri kabisa kuhusiana na hatua ambayo imeweza kufikiwa hadi hivi sasa kuhusiana na ujenzi wa chuo hiki ambacho kinatarajiwa kuwa kikubwa kabisa. Lakini kipekee kabisa tumepata fursa ya kuweza kumtafuta msimamizi ambaye anasimamia ujenzi huu kutoka kampuni ya Touch Company Limited ya jijini Mwanza, ambao toka awali wameanza na ujenzi huu, ambaye pia tutapata fursa ya kuweza kufahamu mawili matatu kutoka kwake. Wegesa, tukushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi.
Asante sana.
Tukutakie kila la heri katika ujenzi wa taifa.
Asante nashukuru.
Mtazamaji wa Serengeti Media Center, kama ambavyo tulikuwa tumekujuza, baada ya kuwa tumezungumza na muhandisi kutoka taasisi ya World Changer Vision Tanzania, kwa mara nyingine pia tumeweza kuzungumza na msimamizi ambaye kwa asilimia kubwa amekuwa akisimamia mradi huu wa ujenzi wa chuo hiki cha World Changer Vision Tanzania. Tutapata kumfahamu, lakini pia ataweza kutueleza kwa hatua ambayo ameweza kuifikia hadi sasa. Karibu tukufahamu kwa majina, lakini pia kampuni ambayo unaisimamia na kupitia ujenzi huu kwa hatua ambayo mmeweza kuifikia hadi sasa.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa George Christopher Ndoleli, ni msimamizi upande wa kampuni ya Touch. Nashukuru mpaka hatua hii tumefikia hatua ambayo ni nzuri, ni hatua ambayo tuko mwishoni sasa, na tunategemea au tunatarajia kwenda kwa muda ambao tuliokuwa tumepangiwa katika huu ujenzi, na watu ambao tulionao bado tunao katika hali ambayo sasa hivi ni mafundi ambao ni Upande wa rangi na upande wa uwezekaji wa paa, lakini vile vile tuko katika hali ambayo ya kuwajumuisha wananchi ambao wako wa Mugumu hapa mjini na wengine ambao sio wa Mugumu, lakini tunashirikiana nao kwa pamoja. Na hatua nyingine ya ujenzi ambao tunaendelea nao ni kwenye mashimo ya maji taka, masepti na softi, lakini tuna ugumu ambao tulikuwa tumeupata hapo, tulikutana na miamba. Sasa hiyo miamba imetusumbua kwa muda, lakini sasa hivi tumeweza kupata uahueni, tunaenda vizuri. Kwa hiyo na yenyewe na tulikuwa tunahofia kwamba labda tutakuwa nje ya muda, lakini na yenyewe sasa tunaona tumeenda vizuri, tutakuwa ni ndani ya muda.
Pengine kwa upande wa mashimo yale kama ambavyo tumeweza kuyatazama, maana tunachokiamini katika upimaji wa mashimo kuna urefu lakini pia kuna upana, na umeweza kutaja kwamba mmekutana na miamba. Pengine nafikiri mmefikia kile ambacho mlikuwa mkikihitaji katika upimaji wa urefu pamoja na upana kutokana na ile miamba ambayo iko mle ndani.
Ndiyo, na hicho ndio kilichotusababisha tuwe na ugumu katika hilo. Kwa hiyo changamoto ambayo tulikuwa tumekutana nayo ilikuwa inatulazimu kwamba mpaka tufike kwenye vipimo vinavyotarajiwa kutokana na michoro iliyokuwa imetengenezwa na uhitaji wa maeneo haya itavyoweza kupokea hizo septi na softi. Kwa hiyo tumeridhika kutokana na vipimo vyetu vimefika kwenye sehemu ambayo inakubalika, japo muda ulikuwa umekwenda kidogo, lakini ndio kama nilivyosema awali kwamba tutakuwa ndani ya muda.
Kipekee pia tupate kufahamu kutokana na kile ambacho umekizungumza, kazi imeweza kufanyika kwa muda ambao umepangwa na pia umeweza kutaja kwamba mnatarajia kuweza kukamilisha kwa muda huo. Pengine sasa tufahamu siri ya mafanikio, wewe kama msimamizi wa mradi huu kuweza kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika mapema, nini siri ya mafanikio haya?
Asante ndugu mtangazaji, kwa kweli siri hapa mimi nachokiona kikubwa kabisa kilichotendeka ni uaminifu. Kweli hilo ndio limetufikisha katika hatua hii.
Mtazamaji wa Serengeti Media Center, hivi ndivyo tunavyotamatisha na umeweza kumsikiliza msimamizi ambaye amekuwa akisimamia mradi huu toka awali na mpaka sasa hatua ambayo umeweza kuisikia, ambao ameweza kuifikia, tuseme tukushukuru sana. Na mkandarasi tukushukuru sana, tukutakie kila la heri.
Asante na nyie pia.